Nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Haya yote yanatokea ni kazi kubwa ya Mheshimiwa Rais. Kwanza tunamshukuru kwa utekelezaji wa ahadi zake. Kapita mwezi wa 4, lakini sasa hivi kituo kipo tayari kinajengwa. Maana anaahidi na kutenda. Sio mtu wa maneno, ni mtu wa vitendo, na matendo yanahubiri. Au sio jamani? Maana wote tunaona hapa, sidhani kama kuna mtu ambaye hana macho kwamba haya majengo hayaoni na kwamba hajui kazi haya majengo baadaye, kwamba atakuja madaktari, yatakuja madawa na watu watapata huduma hapa. Ndio faida kubwa ya kituo cha afya hiki kitakachokuwa. Kwa hiyo nataka tumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Na katika mkoa wa Dodoma peke yake vituo vya kutolea huduma za afya viko 32, ambapo ndani yake, yani mpya, sio vile hapo tunaongelea kazi iliyofanyika ndani ya miaka 5. Vituo vya afya 26 na hospitali 6, jumla 32. Kwenye hospitali utashangaa, maana wengi wanafahamu kwamba huwa ni tunayo Chamwino na jengo hospitali, tunayo Bahi, tunayo Chemba, lakini tunayo Chamwino hospitali ya pili ya Uhuru, na, sawa, lakini tunayo ukarabati mkubwa unajengwa pale Kongo hospitali ya wilaya, na hospitali mpya inajengwa Kondoa DC. Kwa tuna hospitali 6 Dodoma. Hili ni jambo kubwa, na kila hospitali haiendi chini ya bilioni 1.5. Kwa hiyo unaongelea 6 mara 1.5, unaongelea 9 bilioni ziko katika mkoa wa Dodoma kwa ujenzi wa hospitali. Lakini tuna vituo 26 vya afya ambavyo ni vipya ukichanganya na hivyo ambavyo tumevihesabia leo. Na kila wilaya sehemu kubwa, the highest wana vituo kama 5, ikiwemo Mpwapwa, ikiwemo Kondoa DC, lakini vile vile nadhani na Kongwa pale vimeongezeka. Na the lowest ni kituo kimoja Kondoa Town, lakini halmashauri nyingi ziko vitatu vitatu. Kwa jumla vituo vipya 26. 26 zidisha mara minimum 500 za majengo. Vingi vimeshaanza kufanya kazi, kwa hiyo unaweza ukasema vimekwenda kwenye 1B. Lakini chukua za majengo tu unaongelea bilioni 13 zimeenda kwenye vituo vya afya. Hizo hela amezitoa Mheshimiwa Rais awamu ya 5. Ni vituo vya afya ambavyo huko nyuma ungekuwa unajenga, ungeweza kujenga kituo kimoja cha afya katika mkoa mzima. Hospitali ilikuwa unaweza kujenga katika awamu 3, awamu 4 ndio unakamilisha hospitali. Wote mmeshuhudia kuna hospitali imekamilika kule Mara kule. Kila mtu ameisema kwa sababu ilianza kujengwa miaka mingapi huko nyuma. Lakini awamu ya Mheshimiwa JPM ametekeleza na tunaona. Kwa hiyo unajua wakati mwingine watu wengine huwa wakishindwa la kufanya wanaamua kukosoa. Lakini haya ni mafanikio makubwa sana katika hiyo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mnamo tarehe 12 mwezi wa 4 2019, akiwa ziarani kutoka Iringa kwenda Dodoma, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alibadili matumizi ya majengo ya kambi ya ujenzi wa barabara Dodoma kwenda Iringa iliyokuwa ikitumiwa na wakandarasi waliokuwa wanajenga barabara hiyo kuwa kituo cha afya. Baada ya tathmini, serikali ikatoa milioni 400 ili kuongeza miundombinu mingine ya kuwezesha kituo hicho kutoa huduma bora zaidi. Majengo hayo ambayo ni wodi ya wazazi, jengo la upasuaji, jengo la mionzi yani x-ray, jengo la maabara na jengo la kuhifadhia maiti. Ujenzi wa majengo yote matano unatarajiwa kukamilika tarehe 30 mwezi wa 9 2020.
Kwa mwaka huu wa fedha tulitenga shilingi milioni 80 kwa kuanzia kwanza tubadilishe mfumo wa kusukuma maji pale kwenye pump house. Walikuwa wanatumia diesel engine na mono pump zile za teknolojia ya kizamani. Kwa hiyo hii milioni 80 tuliyotenga ni kwa ajili ya kubadilisha kwanza kufikisha pale umeme ambao tayari kimsingi umeshafika. Kwa hiyo kazi yetu kubwa itakuwa labda ni kuweka transformer, kubadilisha mfumo wa pump zenyewe, mota, kuweka panel. Kwa hiyo tayari fedha hizo tunavyozungumza hivi sasa ni weekend zimeingia kwenye akaunti ya RUWASA mkoa.
Niseme tu kwa swala la umeme kwanza, hapa tayari umeme naona upo, transformer lenyewe liko hapo. Kilomita 2 kutoka hapa kwa upande wa kule itakuwa ni karibu zaidi kwa sababu tayari line ya umeme ipo. Hii line yetu iko mpaka hapo mbele.
Ni ambacho tunachohitaji kwa viongozi wetu hapa ni kupata lodi ambayo itakao kuwa kwenye kile kisima.
Jina langu naitwa Simon Angano Karukui, ni mwenyekiti wa kijiji cha Mtera. Mimi kwa niaba ya wananchi toa neno la shukrani kwa Rais John Pombe Magufuli kwa kazi aliyoifanya katika kijiji chetu cha Mtera. Mungu ambariki kwa hili alilolifanya, kwa sababu ni rais wa wanyonge. Ni ilikuwa vigumu kusimama rais na wananchi hao wa Mtera kusema jambo lao naye kuwasikiliza na kutekelezeka wakati mwafaka. Ilikuwa ni jambo gumu sana, lakini rais huyu kwa kweli Mungu amrehemu, amuongezee baraka na maisha mema.
Imani yetu kwamba sasa kutokana na hili na ziara yako hii, kwa kweli kufikia tarehe 30 mwezi wa 9 majengo haya yatakuwa yamekamilika almost na huduma itaendelea kutolewa. Kwa hiyo mimi nihitimishe kwa kusema nakushukuru wewe binafsi kwa kutembelea na kuona hatua hii ya ujenzi, lakini kipekee tumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Huu ni mradi mkubwa. Juzi nilikuwa na Watania niliokuwa nawakuta hapa. Majengo haya Mheshimiwa kwa mkoa ukiangalia pengine anastahili akae Dar es Salaam Sinza hivi.
Au sio?
Sina naambia juzi. Lakini hapo kwa Wagogo huko watani wake Mheshimiwa Rais porini kabisa. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana na kwa kweli natakie ziara njema Mheshimiwa.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.